Nilikusudia kuzungumza hii hoja ya udini. Na ndugu zangu wa Tanzania wote mnaonisikiliza, na niseme kuna vikundi vichache vinafadhiliwa kwa pesa kugeuza hoja ya taifa kuhusu bandari kwamba ni vita ya Wakristo na Waislamu. Hata leo viongozi waliokuwa hapa waje kwa ajili ya dini ya Kiislamu wamefuatwa na kutishwa kwamba wakienda watashughulikiwa. Sisi hatutarudi nyuma. Tutazungumza na Watanzania wote bila kujali imani zao, kwa sababu mkataba wa bandari unatuhusu wote, hata wapagani unawahusu. Tutaendelea kusimama bila kutishwa, na tuna hakika haki itanyanyua taifa hili na ukweli utamalaki. Ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa Kristo, watu wana akili za kutosha. Hii propaganda za makundi madogo madogo yanayotayarishwa kuligawa taifa tusiruhusu ikasimama juu ya ukweli na juu ya haki katika nchi yetu. Hili tunalipinga kwa nguvu zetu zote. Asanteni kwa yote ambayo yamezungumzwa hapa. Asanteni sauti za Watanzania, wanasheria wetu mbalimbali waliozungumza hapa na ambao hawajazungumza hapa. Tunafanya kazi ambayo tumetumwa na Mungu tukaifanye. Bado tuna wajibu mkubwa mbele yetu, na tunapokwenda kuzungumza wajibu huu, kuna mambo matatu ambayo lazima niyazungumze yatuongoze katika wajibu huu. La kwanza, kwa lugha ya Kiingereza nitasema is a call for unity, yaani ulazima wa umoja wetu, na umoja huu upite imani zetu za kidini, umoja huu upite imani zetu za kisiasa, umoja huu.